Mi kuumwa kwangu wa kuingiliana na mimi kutoka Wasafi hata kidogo. Ni maradhi ambayo ninayo, nilikuwa nayo na sasa hivi nimetibiwa. Natakiwa watu waelewe hapo. Yaani mimi nilikuwa naumwa ila nimepata matibabu. Kwa kumalizana na familia yangu ya Wasafi hata ingiliane. Na kingine ni watoe hofu. Kwa nini mmeona hadi leo sijaelezea, sijaposti chochote kuzungumzia kuhusu kutoka Wasafi? Kwa sababu mimi bado ni mwanafamilia wa Wasafi. Kimikataba tu ndo sipo Wasafi. Ila kwenye vitu vyote ambavyo nitatakiwa nishirikiane na Wasafi nitashiriki. Mimi nacheza football, napenda mpira wa miguu. Kwa hadi sasa hivi bado nachezea timu ya Wasafi FC ya mpira wa miguu. Sijui unanielewa. Kwa bado familia, na paka anakuja kwenye interview bado nilikuwa nawasiliana na Diamond, tunaongea vitu tofauti tofauti vya kibinadamu, vya kibiashara pia, sababu sio kila jambo naweza nikalitatua mwenyewe kwa sasa hivi. Najaribu kuomba ushauri na alinifungulia hiyo milango ya kumwomba ushauri. Kwa tunawasiliana vizuri kabisa.
Mbosso, hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na Zuchu. Kila mtu anazungumza hivi, mtu
Hapana. Du. Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako usimwamini naye yule.
zinazungumzwa mitandaoni. Hapana,
Sio dada yako akurupuka tu kukasema kusema.
hapana, tunaziona.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukisema mimi sina maelewano mazuri na Zuchu au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa. Na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa. Ndio maana umeona Zuchu na Diamond walikuja kuniona pale nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa tuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambazo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake. Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo
Sawa, sasa hivi uko na management mpya, sio?
Lakini Mbosso,
naomba nimjibu dada huyu sasa hivi.
okay, tangu umetoka Wasafi una siku kadhaa, lakini pia mashabiki zako, sisi kama mashabiki zako tunasubiri sana nyimbo ambayo itatoka single ambayo itakuwa umeshatoka Wasafi.
Ndio.
Yes, wewe kama wewe, labda tutarajie siku gani, labda au muda gani au yes.
Inanitambulisha rasmi nipo nje ya Wasafi. Swali zuri. Kwa sasa hivi tena hongera, ni swali pekee ambalo nimeulizwa la tofauti katika siku ya leo yani. Yaani hilo ni swali pekee. Nakwambia ukweli dadangu.
Unaweza kutumaliza tena.
Ni swali pekee la kitofauti nimeulizwa leo siku nzima. Nilikuwa kwenye kurecover kwa sababu ya afya yangu kwa uhakika zaidi, lakini pia na collab ambazo zimetoka na nyimbo na Darasa na nyimbo na Billnass. Kwa hiyo hizi ni collab ambazo nimefocus nazo. So kwa mwaka huu naweza nikaishia hapa, au kama nitaongeza collab basi itakuwa ni moja tu huko mbeleni. Sitegemei kufanya collab nyingi tena, maana nishafanya nyingi. Nilijipa hiki kipindi kujiandaa, kupangilia vitu vyangu vizuri.